Bwana Yesu asifiwe. Simama juu pale ulipo, wasalimie wawili watatu, waambie karibu nyumbani kwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani kwa Bwana.
Kaangalie tena upande wa
Amen, amen. Vizuri sana. Wakati tunaelekea sasa kusikiliza neno la Mungu. Baba yetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunakuja mbele zako. Tumekusanyika Baba kama watoto wa Baba mmoja, tunahitaji kujifunza neno lako, tunahitaji kula na kunywa katika meza yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninahitaji msaada wako. Ninaomba nguvu zako sasa zikapate kushuka. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu na kiongozi wetu. Baba, tufunulie, tufundishe mapenzi yako. Baba, tufunulie neno lako ili tukapate kuweza kuyajua mapenzi yako. Na hata tunaposema tunahubiri, tusihubiri injili chotara, tusihubiri injili ya namna ya kibinadamu, tukahubiri injili ambayo iko sawa na neno lako, ili injili hiyo ikapate kuwaweka huru watu, ikapate kuwafungua waliofungwa, lakini Bwana ikapate kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa kisasi ambao Mungu umeuweka. Iko siku na saa ambapo dunia hii itakoma na kila mwenye mwili atatoa hesabu mbele zako. Baba, msaidie moja moja anaposikia neno hili, maisha yake yakabadilike. Baba, ukaweke imani ya kukujua wewe na kukuishia mfalme. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu na kiongozi wetu, tutie katika kweli yote. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Somo letu la leo, misingi mikuu ya Injili. Sema misingi mikuu ya Injili. Sema misingi mikuu ya Injili. Rudia tena maneno hayo. Misingi mikuu ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema juu pale ulipo, ambie wawili watatu, ambie misingi mikuu ya Injili. Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 10 mstari wa 5 mpaka mstari wa 15. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 15. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Sema ufalme wa mbinguni umekaribia. Sema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa. Sema pozeni wagonjwa. Fufueni wafu. Takaseni wenye ukoma. Toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani huyo aliye mtu mwaminifu, mkae kwake hata mtakapoondoka. Nanyi mkiingia katika nyumba isalimuni, na nyumba ile ikisahili, amani yenu na ifikirie. La, yani kama sivyo, la kwamba haistahili, amani yenu na iwarudie ninyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba hii ile au mji ule, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahili adhabu ya siku ile kuliko mji ule, yaani mji uliowakataa wahubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza neno la Mungu ambalo litaweza kutusaidia kututoa katika hatua moja ya ufahamu na imani kwenda hatua nyingine. Wako watu wengi sana ambao wanahubiri Injili, wanazunguka katika miji na vijiji, wanavuka mito, wanavuka bahari, wanapanda ndege, wanapanda magari, wanakwenda huku na kule, wanahubiri, na wakidhani wanahubiri habari njema, wakidhani wanahubiri Injili, kumbe Injili wanayoihubiri ni Injili ya namna nyingine. Biblia inataja juu ya Injili ya namna nyingine, lakini Biblia inataja pia Injili ya kibinadamu. Kuna injili mbalimbali. Sasa sisi nasi tunapaswa kuweza kuwa na maarifa ya kutosha ili tusiwe miongoni mwa watu ambao wanajitabisha bure. Kama unahubiri tu injili ya namna nyingine, unahubiri injili ya namna ya kibinadamu, unajitabisha bure bila shaka, kwa sababu haiwezi kuwa na matokeo yanayokusudiwa kutokea hata baada ya kuwa umeihubiri injili, hata baada ya kuwa umefanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko misingi kadhaa ambayo tunapaswa kuifahamu. Misingi hiyo tukiiona mahali fulani, tutajua iko injili ya kweli inahubiriwa hapo. Tutakaa hapo, tutaweka nguvu zetu, tutatumika kwa bidii. Lakini ikiwa mambo haya hayapo hapa, tutajua injili tunayoisikiliza ni injili ya namna nyingine ambayo namba moja, haiwezi kuleta matokeo yanayokusudiwa. Namba mbili, haiwezi kutusaidia kuingia mbinguni. Neno injili ama Kiyunani evangeli. Neno injili maana yake ni habari njema. Habari njema, sema habari njema. Injili haipaswi kuwa habari mbaya. Injili ni habari njema. Na wakati mwingine watu huwa wanachanganya injili na mafundisho. Anaenda kuhubiri injili lakini anafanya mafundisho. Kwa badala ya kuvua roho za watu, anajikuta amewachanganya watu na amewafanya wawe mbali zaidi na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu tunaona anawatuma hapa wanafunzi wake wale 12, anawaambia shikeni njia, msiende katika njia ya mataifa wala msiingie kwa Wasamaria. Ilikuwa ni mwanzoni kabisa pale. Walitumwa kwanza kwa nyumba ya Israeli wakahubiri Injili, bali mwendee nyumba ya Israeli, na mnapokwenda hubirini, mseme hivi, ufalme wa mbinguni umefanya nini? Ufalme wa mbinguni umefanya nini? Huo ni msingi wa kwanza kabisa. Wherever we go, wherever we attend the meeting of the crusades, we have to watch out about this. Lazima tuangalie jambo hili. Hili ndio lengo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kuu sio kuwaona watu wana magari, wana nyumba, wana watoto, ni wazima. Lengo la kwanza, kusudi la kwanza la Injili ni kuwahubiri watu na kuwaambia ufalme wa mbinguni umekaribia.
Umekaribia.
Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Sehemu yoyote ambapo injili itakuwa inahubiriwa, hakuna watu kutubu, ila wanaombewa tu na wanabarikiwa, wanafanya mambo mengine tu mengi ambayo katika hali ya kawaida ya kibinadamu yanafurahisha, Tukiona mahali pa namna hiyo, tukimwona mhubiri wa namna hiyo, tujue ya kwamba anahubiri injili ya namna nyingine. Mnapoenda kuhubiri semeni hivi. Yesu anasema, amesema tunapoenda kuhubiri tuseme hivi: tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine watu wameshachoka sasa hivi, hata injili ya namna hiyo hawaihubiri, kwa sababu wanasema Bwana, tumeshasema mno, Yesu anakuja na arudi. Wengine walihubiri wakasema mwaka 2000 hatutafika. Angalia sasa hizi tunaenda miaka 20 zaidi imeshapita. Walisema tutaingia karne ya 20. Angalia sasa. Sasa hawahubiri tena. Wakisahau Biblia inasema siku moja kwa Bwana ni kama miaka na miaka 1000 ni kama siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa na haraka haraka kwamba Yesu anarudi kesho, Yesu anarudi kesho, ina maana tungesimama kufanya kila kitu. Na fundisho la namna hiyo inakuwa ni fundisho potofu. That's a cult. It's heresy. Ni mafundisho potofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasimama mahali fulani mtu anasema mwaka 2000 hatutafika, nani alikwambia? Maana Biblia inasema siku ya kuja Bwana hakuna aijuae, hakuna ajuae siku wala nini wala saa. There is no one. Na Yesu Kristo mwenyewe kwa kunyenyekesha anasema hata mwana wa Adamu hajui, anajua Baba peke yake. Sasa wewe unawezaje kuwa na mafunuo zaidi ya mwana wa Mungu hata ukajua kwamba mwaka fulani hatutafika? Kulikuwa na radio fulani ilikuwa inatangaza sio kutoka Marekani, kutoka wapi, ilikuwa inaeleza sana kwamba sasa yani hatutafika mwaka fulani, mwaka fulani fulani. Sasa hiyo radio hata imeshanyamaza, naona watangazi tena. Sasa mtu wa namna hiyo ni rahisi kuvunjika moyo, ni rahisi kujikwaa, kwa sababu anakwenda mbele zaidi na kuyapita yaliyoandikwa. Na Biblia inasema msiyapite yaliyoandikwa. Ikiwa neno la Kiswahili hivyo tu inakosa maana zaidi, linasema Kiingereza inasema do not go beyond to what is written. Yaani usiende zaidi ya kile kilichoandikwa. Lazima uishie katika maelekezo yale yale yaliyoandikwa. Uwe na ufunuo, uwe na maono, uwe na ndoto, uwe na unabii. Unabii, ndoto, mafunuo na maono lazima viishie mahali ambapo kuna neno lililoandikwa. Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja hakufundisha beyond. Kama yeye hakufundisha zaidi ya kilichoandikwa, wewe ni nani ambaye unaweza kuwa na mafunuo zaidi yako? Do not go beyond to what is written. Kile kilichoandikwa, neno la Mungu hili lililoandikwa, linasema neno la Mungu limehakikishwa. Mafunuo ya mtu yeyote hayana uhakika. Huenda hata ukafunuliwa na mapepo, huenda ukalala ukafunuliwa ndoto na majini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeota ndoto ngapi? Wakati mwingine unaota ndoto, kumbe shetani ameingia, anakuonyesha kabisa kwamba yani umetajirika, yani una fedha za kutosha. Ukiamka namna hii, hata fedha ya kuja na kanisani huna. Na Biblia inasema katika Isaya, mtu anaota anakula, lakini akiamka njaa ndio kwanza imekazana, hakuna chakula. Kwa hiyo si kila ndoto ambayo tu unaweza kuota yanakuwa mafunuo ya kuliongoza kanisa. Na makanisa namna hiyo yamekuwa ni ya upotofu, yamekuwa ni ya kuharibu watu na kuwapoteza kabisa. Kila mtu kwa analala, oh, Yesu anarudi mwaka 2000, mwaka 2000, sasa tuko 2020, mwishowe wamenyamaza. Kinachotakiwa ambacho Yesu anasema Kwa sababu iko ndani. That's the nature. Ni asili ya wanadamu. Baada ya Adamu na Eva kukosa, wanadamu wote tukawa tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kutenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, sasa Mungu alimtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo, ili Biblia inasema ili kila amwaminie asifanye nini? Asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu. Yesu Kristo anasema katika Yohana, wakujue wewe Baba wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Labda tusome Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17. Kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wawepo uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu. Sema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Sema, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anaendelea kusema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi iliyonipa niifanye, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee. Huo ndio uzima wa milele. Ukishamjua Mungu wa pekee na wa kweli, iko miungu mingine ni ya pekee lakini ni ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wana miungu ya pekee, imeshawishi watu duniani kote, wanafuata wasichokijua, wanaabudu mawe na vitu vya namna hiyo. Iko miungu ya pekee lakini sio ya kweli. Wakujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee. Haisemi na mtume wa mwisho. Inasema na mtume wa mwisho hapo. Inasema na mtume wa mwisho hapo. Usikize maneno ya watu tu ya uongo uongo. Sisi unajua Isa bin Maryam tunamjua, lakini yuko mtume wa mwisho. Yaani mtume wa mwisho huyu. Yaani sasa wote ndio tunatakiwa kumwamini? Hapana. Wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini? Uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtume wa kweli amepitia mlango wa dirishani tu. Wa mtume huyo mtume wa mwisho huyo amepitia mlango wa dirishani, lakini tunapaswa kumjua Mungu wa pekee na wa kweli, yani Jehova, na Yesu Kristo aliyemtuma. Sio Isa bin Maryam. Isa bin Maryam sisi hata hatumjui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayupo kwenye Biblia. Umeshawahi kuona kwenye Biblia ameandikwa Isa bin Maryam? Hayupo. Humo kuna Yesu Kristo. Kuna Yesu Kristo. Kuna mwana wa Adamu. Kuna Adamu wa kwanza. Huyo ni majina ya Yesu yote haya. Kuna chemichemi ya maji ya uzima. Kuna wa kwanza na wa mwisho. Huyo neno hilo, yani majina yote ya Yesu Kristo, jina la Isa bin Maryam halipo. Hiyo ni uzushi tu wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubaliane na uongo wetu, watu wanakusanyika, unajua hata sisi hadi tunamwamini, wanakula pamoja. Sasa ili sasa tukwambia ndio huyo huyo, yani ndio sasa tusiwahubiri kwamba muamini Yesu, watuambia ni ndio huyo huyo, yani haina tatizo, yani nyie mnamwamini hivi, hata sisi ameandikwa mahali fulani. Sisi yule ambaye hajaandikwa kwenye Biblia, hata kama ameandikwa sehemu yoyote, hata kama Yesu ameandikwa kwenye kitabu kingine, hiyo haitubadilishi. Bado tunawaeleza kwamba Mwokozi wa ulimwengu ni mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Kama wanataka uzima milele, wamje Bwana Yesu asifiwe sana. Sipige na wewe ngege kidogo, sema we don't care.
Hatujali maneno hayo, sisi tunaangalia tulichoagizwa, kwa sababu hatuwezi kwenda na kuvuka kile ambacho kimeandikwa. Kilichoandikwa kinasema uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hebu mshangilie Bwana Yesu kidogo hapo.
Haleluya. Haleluya. Hiyo ni misingi ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Wewe ukasema unahubiri Injili, wako watasema na sisi ni Wakristo tunahubiri Injili, lakini wanasema ya kwamba unajua Yesu Kristo ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine, isipokuwa tu alipewa heshima fulani, halafu sasa akatukuzwa. Hata yeye alipokufa amepita. Unajua Yesu Kristo ni kweli tunasema alikufa, anatofautishwa na wanadamu wengine waliokufa kwa sababu yeye alipokufa, kama alivyokuwa amenena, siku ya tatu alifufuka, akatoka katika hofu, wala hakuna kaburi tena ambalo lina mifupa ya Yesu. Kaburi lote la Yesu Kristo liko wazi hata sasa hivi. Wewe nenda katembelee Israeli, ukichungulia namna hii utaona hata ukucha wa Yesu. Alifufuka akapaa akaenda kwa Baba. Haleluya,
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye anasema anahubiri Injili halafu tena anaongea mambo mengine yasiyoeleweka, tunajua hiyo ni injili ya namna,
injili ya namna. Zamani alikuwa anakataa kabisa, bwana mtume wa mwisho, mtume wa mwisho. Siku hizi wamekuja wajanja wanasema hata sisi tunamwamini, ila tusio hatutaji Yesu,
sisi tunasema Isa bin Mariam. Waambie nyamaza kimya, hatujui sisi Isa bin Mariam, maana hajaandikwa. Aliandikwa, ameandikwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ameandikwa Masihi ambaye alipakwa mafuta halafu akauokoa ulimwengu. Huyo ni Mungu mwanadamu, huyo ni Mungu ambaye alifanyika kwa mwanadamu akawa Mungu pamoja na wanadamu, yani Imanueli. Haleluya,
haleluya. Wao wanasema eti Isa bin Mariam. Sasa waambie, sawa, si wewe Isa bin Mariam ni Mungu? Utashangaa wanatoa macho. Hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu hana mshirika. Unajua hapa wanachokihubiri ni uhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma katika Zekaria tunaona Mungu
ana nafsi zaidi ya moja. Angalia Zekaria sura ile ya 13. Zekaria sura ile ya 13. Sasa watu wengine wajabu sana eti wanafanya umoja na wapinga Kristo. Mtu anapinga Kristo anafanyaje umoja naye? Ni watu wajabu sana, sijui njaa. Hata sielewi ni nini. Zekaria sura 13 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema amka ewe upanga juu ya mchungaji wangu. Huyu ni Bwana anasema, amka ewe upanga juu ya mchungaji wake na juu ya mtu aliye mwenzangu na mimi, asema Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ni nani? Bwana wa majeshi ni nani? Bwana wa majeshi ni nani? Ni Mungu Jehova, ni Mungu Yahwe. Amka upanga juu ya mchungaji wangu, asema, na juu ya mchungaji aliye mwenzangu na mimi, asema Bwana wa majeshi, mpige mchungaji na kondoo watatawanyika, maana nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu. Baba anamuita Yesu Kristo kama mchungaji
wake. Amka e upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu na mimi, mpige mchungaji
na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Yesu Kristo alipokamatwa katika bustani ya Getsemani, Biblia inasema akauliza, mnamtafuta nani? Akasema Yesu Mnazareti. Alivyosema hivyo wakarudirudi nyuma, wakaanguka chini. Akauliza tena, nimekwisha kuuliza mnamtafuta nani? Wakasema Yesu Mnazareti. Akaambia nimekwisha kuambia ni mimi. Wakaja wakamkamata, akaambia waacheni hawa waende zao. Ndipo Biblia inasema wanafunzi wake wakamwacha wakakimbia, ili litimie neno lililonenwa kwa kinywa cha nabii kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watafanya nini? Watatawanyika. Kwa hiyo Bwana wa majeshi alikuwa anamtaja Yesu Kristo.
Siku ambayo dunia hii itakoma. Hata kabla dunia kukoma, kuna siku moja ambayo wewe utaondoka kwenye dunia hii, hutaendelea kuishi tu. Sasa wakati unaondoka, utaondoka namna gani? Jiweke tayari, kwa sababu siku ile inakuja, wala hakuna mtu aijuae siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24. Mathayo 24 mstari wa 36 mpaka 44. Mathayo sura ya 24 mstari wa 36 mpaka mstari wa 44. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama alivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile siku mwivi atakayokuja, angalilinda, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo,
Katika saa msiyoidhani Mwana wa Adamu
yuaja. Angalia tena Luka sura ya 12. Luka sura ya 12. Jiwekeni tayari, kwa sababu hamjui siku ambayo Mwana wa Adamu yuaja. Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka mstari ule wa 40. Luka sura ya 12 35 mpaka 40. Viuno vyenu na viwe